Yes bana, karibu mwana michezo asubuhi ya leo tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 2025. Siku nzuri kabisa kwa wewe kujuza ama kukupa chakula cha ubongo. Asubuhi hii niko na Singano kama mchambuzi wa zamu, mimi naitwa Rama Ndano Finance mjini sina shamba, niko hapa kama nahodha wako kuongoza mjadala mzima ambao tunakwenda kudiscuss hivi sasa. Kubwa kuliko ni Simba Sports Club kuelekea mchezo wao dhidi ya Stade Malien, lakini pia Young Africans wamewafuata kule Algeria JS Kabylie katika kundi lao kuhakikisha pia na wenyewe wanajiweka sawa. Simba Sports Club walianza vibaya dhidi ya Petro de Luanda baada ya kupoteza kwa bao moja katika dimba la Benjamin Mkapa siku ya juzi. Sasa wamemfuata Stade Malien, wanakwenda kumfuata, bado hawajaondoka, si ndivyo? Stade Malien, mchezo unakwenda kuwa mgumu wa aina gani kwa upande wa Simba Sports?
Of course.
Lakini tukumbuke kwamba hawa tayari wameshapoteza mchezo wa kwanza. Hawana cha kupoteza tena, wanahitaji kupata mtu yoyote kumfunga ugenini walau zile pointi 9 waendelee nazo, maana mpaka hivi sasa wana alama 6, kwa maana ya kwamba kujihakikishia nyumbani tunaweza tukapata alama 3 3.
Well, kupoteza kwa Simba mchezo wa kwanza dhidi ya Petro de Luanda unawapa ugumu mkubwa sana kuelekea mechi dhidi ya Stade Malien. Stade Malien, ukilitazama hili kundi la Simba ndiye ambaye alikuwa anachukuliwa poa, yani anazungumziwa kama kibonde, namna ambavyo unamtazama Esperance Tunisi, lakini unamtazama Simba na unamtazama Petro. Stade Malien alitazama kwamba yeye anafika nafasi ya mwisho ambayo ni nafasi ya chini kabisa. Lakini mchezo wa kwanza dhidi ya Esperance de Tunisia ndio ambao ulitoa taswira. Kupata sare nyumbani kwa Esperance pale Tunisia si jambo dogo sana. Timu kama Stade Malien walionyesha performance nzuri sana. Mimi kadri ambavyo nilikuwa nafuatilia ule mchezo, ulikuwa ni mchezo mzuri sana. Kwa hiyo Stade Malien walionyesha ukomavu mkubwa na walionyesha ushupavu mkubwa sana kupata alama moja nyumbani kwa Esperance de Tunisia. Hii inakuonyesha taswira gani? Inakuonyesha taswira kwamba Stade Malien ni timu nzuri sana. Stade Malien sio timu ya kuchukulia poa. Kwa hiyo Simba anasafiri kwenda kumfuata Stade Malien nyumbani kwake Mali. Hii inakuonyesha taswira na hii inakuonyesha picha kwamba Simba ugumu wa mchezo huu ameongeza yeye mwenyewe. Ni kivipi ameongeza yeye mwenyewe? Kupata kufungwa mchezo wa kwanza nyumbani, ndipo ambapo Simba anaenda na pressure kubwa sana, na Simba anaenda na asilimia zote kwamba la sivyo ni lazima apate matokeo kwenye mchezo dhidi ya Stade Malien. Dhidi Stade Malien, Simba aidha apate alama moja ama apate alama tatu. Kwa hiyo hii inawapa mwanga Simba kwamba utakuwa ni mchezo mgumu, lakini pia unaongeza pressure kwa Dimitar Pantev kwamba kupoteza nyumbani, lakini pia kelele za mashabiki zilikuwa nyingi sana kwamba kuhusiana na kile ambacho kimetokea mchezo wa kwanza. Kwa hiyo kwangu mimi rai yangu ni kwamba Simba wanapaswa kujiupdate. Simba
Unaweza sasa kama Simba wanahitaji kujiupdate, unawaona sasa wakipata hizo alama 3 dhidi ya Stade Malien, ama bado ndio ile tunasema akijitahidi Simba akapata sare, lakini kupata alama 3 haiwezekani, ama unaziona moja kwa moja kwamba anaweza akachukua kutokana na ubora wake jinsi ambavyo kikosi chao kilivyo?
Ndio maana nimesema Simba wanapaswa kujiupdate kuelekea huu mchezo. Wanapaswa kubadilika haraka iwezekanavyo.
Wabadilishe sehemu gani sasa Simba Sports?
Sehemu ya kubadilisha Simba ni mapungufu ambayo yalitokea mchezo wa kwanza dhidi ya Petro de Luanda. Kelele zilikuwa nyingi kwa kocha Dimitar Pantev, na hata mimi natumai hizi kelele zimemfanya yeye, hata zitamfanya yeye kubadilika mchezo ambao unafuata. Lakini nafasi ambazo Simba walipoteza mchezo wa kwanza ndipo ambapo wanapaswa kufanya tathmini kuelekea mchezo dhidi ya Stade Malien. Kumbuka hii ni ligi ya mabingwa barani Afrika. Nafasi ambayo unaipata unapaswa kukonveti kuwa bao. Kwa hiyo nafasi ambazo Simba walitengeneza mchezo wa kwanza wanapaswa kukaa chini. Mwalimu Dimitar Pantev lakini pia Mwalimu Selemani Matola wanapaswa kukaa chini na kuambia wachezaji wote kiujumla kwamba pambanieni nembo ya Simba. Nembo ya Simba kimataifa haichezwi hivi. Kwa hiyo mnatakiwa kuvuja jasho uwanjani kwa 100%. Kila mchezaji anajua uwepo wa Simba kwamba Simba haijawahi kufeli ligi ya mabingwa barani Afrika. Angalau kufeli ni robo finali. Kwa hiyo mkiwa uwanjani kila mchezaji, Elie Mpanzu unapaswa kujitoa kwa 100% kwa ajili ya Simba. Alassane Kante unapaswa kujitoa 100% kwa ajili ya Simba. Morris Abraham, kila mchezaji anapaswa kuambiwa haya maneno. Na sehemu ya kutumia nafasi, basi unapopata nafasi unatakiwa uikonvert kuwa goli. Ndicho ambacho Simba walifeli kwenye mchezo wa kwanza. Kwa hiyo kwangu mimi Stade Malien ni mpinzani mzuri sana. Simba hapaswi kumchukulia poa poa, anapaswa kujipanga vizuri kwenda kuchukua alama tatu kule Ugenini. Aidha akifeli sana alama moja. Endapo Simba atapoteza mchezo, basi atajitoa kwenye taswira ama atajitoa kwenye dira ya kuipambania Simba kufika robo fainali. Kwa hiyo endapo akipoteza mchezo, kila kitu kitabadilika kwa upande wa Simba. Kwa hiyo kwangu mimi nilivyowatazama Stade Malien, nilivyowatazama Simba mchezo wa kwanza, utakuwa ni mchezo mzuri sana.
Ndio.
Kwa hiyo kwangu mimi natumai kuona game nzuri sana kwa Dimitar Pantev, natumai kuona kwamba Simba anashinda ili kurudi mchezoni na mambo yaendelee kuwa mazuri kwa upande wao.
Sawa bana, hii ni dondoo fupi kabisa kutokana na namna ambavyo mchezo anauangazia kwa upande wa Ernest Ngano, jinsi ambavyo utakwenda kuwa mchezo wa group stage kwa upande wa Simba Sports Club anakaribishwa na Stade Malien huko Mali. Bana, huko ni kwa kina Diarra ama kwa kina, yes, kwa kina Diarra huko, si ndivyo?
Mali Stade Malien miongoni mwa timu ambayo inafanya vizuri sana katika ligi kuu.
Yes, na mara kadhaa bwana kule Stade Malien wachezaji wao unajua huu muda huu ndio ule muda ambao wanapenda sana kujitangaza. Unajua wachezaji wao wengi sana wanaenda Ulaya majamaa.
Yeah, of course.
Kwa hiyo ni muda wao wa kujitangaza. Kwa hivyo Simba watakuwa kuweka tahadhari ya kutosha, vijana wanakuwa na uchu wa kufanya vizuri ili waonekane. Sasa bana, tuondoke hapo. Young Africans wameondoka siku ya jana na asubuhi wamefika nadhani Ethiopia. Asubuhi ya leo wameondoka kwenda Algeria kuwafuata JS Kabylie.
Of course.
JS Kabylie alicheza mchezo wake wa kwanza pale Cairo dhidi ya Al Ahly, akachukua chuma 4-1.
Well, Young Africans wanao pia wana mzigo mrefu sana na wana mlima mrefu sana wa kupanda. Kushinda mechi ya kwanza dhidi ya FAR Rabat, well, imewaongezea nguvu kiasi fulani ama imewaongezea motisha kiasi fulani, lakini bado haitoshi kutoa tathmini kwamba huu mchezo utakuwa ni mwepesi kwa upande wao. Licha ya kushinda, lakini bado huu mchezo ni mgumu. Kwa sababu gani mchezo unakuwa mgumu? JS Kabylie kupoteza ugenini dhidi ya National Al Ahly kwa magoli 4. Huu ndio ambao pia unaongeza ugumu huu mchezo ambao unafata. Alafu kitu ambacho kitaongeza ugumu kwa Young Africans ni kwamba wapo ugenini, na ukitazama historia ya Young Africans, mechi ya mwisho kucheza pale Algeria ni kama walipoteza.
Algeria walipoteza kwa magoli mawili au matatu nadhani. Walicheza dhidi ya MC Alger, yes.
Algeria walicheza na MC Alger, walishinda, nakumbuka ilikuwa ni finali.
No, finali Young Africans alicheza na MCL na USM Alger akashinda goli 1.
USM Alger akashinda goli 1.
Yes, lakini mara ya pili alirejea tena akacheza na yule Usma.
Usma akapoteza kwa magoli 2 ambao ni wakina Kipre Junior.
Hadi akaja huko akashindwa kupata goli 1, 2-0. Yes, kwa hiyo mara ya mwisho Young Africans alipoteza Algeria.
Sahihi. Kwa hiyo ukifuatilia hii historia fupi ya Young Africans pale Algeria, nao pia wanatambua kwamba timu ambazo zinatokea ukanda wa Afrika ya Kaskazini sio timu za kuchukulia poa, na haswa walishawahi kufika Algeria. Kwa hiyo hiki pia kinaongeza pressure kwa Young Africans na kinaongeza ugumu kwa Young Africans. Well, nimewatazama JS Kabylie dhidi ya mchezo wao na National Ahly. Ni timu nzuri, si timu ya kuchukulia poa sana. National Ahly kilichowabeba ama kilichowapa ushindi kwenye ule mchezo wa kwanza ni quality yao, lakini haitoshi kusema kwamba JS Kabylie kufungwa na National basi ni wabovu. Hapana. National kila mtu anatambua ubora wake, National kila mtu anajua performance yake. Kwa hiyo kufungwa kwa JS Kabylie dhidi ya National Ahly isiwapase Young Africans kwamba kuendea mchezo wakiwabeza wapinzani kwamba ni wapinzani dhaifu. JS Kabylie ni timu nzuri sana pale Algeria. Wana takwimu nzuri, wana historia nzuri sana. Kwa hiyo kwangu mimi nimewatazama Young Africans mchezo wa kwanza dhidi ya FAR Rabat, wanapaswa kwenda na umakini, wanapaswa kwenda kuwaheshimu wapinzani. Lakini nimewatazama Young Africans, ni Young Africans ambayo imebadilika kiasi kikubwa sana. Si ile Young Africans ambayo kila mtu alikuwa anaibeza. Dhidi ya Petro, Young Africans, kocha mpya Young Africans.
Dhidi ya AS FAR Rabat.
Namzungumzia kocha mpya wa Young Africans Pedro, of course, ameibadilisha sana Young Africans kwenye ule mchezo wa kwanza dhidi ya FAR Rabat.
Pedro, yes.
Kwa hiyo kwangu mimi nahitaji kuona huu mwendelezo ambacho kimetokea dhidi ya FAR Rabat, natamani nacho kukiona dhidi.
Usingano, unadhani Pedro sana sana ameongeza sehemu gani kwa Young Africans? Unaona kama imejiupdate fulani. Kitu gani kikubwa ujio wako unaona kimeongezeka?
Alichokiongeza Pedro si chengine bali ni morali kuongezeka kwa wachezaji. Ukitazama Young Africans kabla ya mchezo wa ligi mabingwa barani Afrika dhidi ya FAR Rabat, Young Africans ilikuwa slow sana. Wachezaji ni kama walikuwa hawapo Kwa 100% uwanjani, yani ile fitness, kujituma kwa uwanjani kulikuwa kunakosekana. Lakini ukiutazama ule mchezo wa kwanza dhidi ya FAR Rabat unakiona iko kitu kimeongezeka, morali, kujituma kwa wachezaji, lakini pia kuna vitu mbalimbali ambavyo vimeongezeka, haswa ni mchezaji mmoja mmoja kuonyesha uwezo wake binafsi, na ndicho ambacho kimeongezeka. Tunazungumzia wakina Mudathir, wakina Duke Abuya. Mwanzo tulikuwa tuone iko kitu, rejea kwenye mechi za ligi kuu soka Tanzania bara ulikuwa uvione hivyo vitu, lakini tazama mechi ya dhidi ya FAR Rabat, hivyo vitu vimeongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo Pedro amebadilisha Young Africans kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kwangu mimi natumai pia kuona mechi nzuri sana dhidi ya FAR Rabat, dhidi ya JS Kabylie, mchezo ambao unafuata.
Yes bana, ni namna ambavyo tathmini fupi kwa upande wa kikosi cha Young Africans ambacho kimesafiri kuanzia siku ya jana, leo kikiendelea na safari mpaka kule nchini Algeria kwenda kuwavaa JS Kabylie katika mchezo wao wa group stage kwa maana ya mguu wa pili. Mchezo wa kwanza dhidi ya FAR Rabat nyumbani wanaondoka na ushindi. Kwa hivyo wanakwenda tena kuzichanga karata zao kuangalia uwezekano wa namna ambavyo wanaweza wakajiwekea sawa katika group lao. Lakini pia kumbuka tumewaangazia pia Simba Sports Club namna ambavyo wanahitajika kufanya katika mchezo wao wa pili, ambapo mchezo wa kwanza walipoteza dhidi ya Petro de Luanda. Kwa hivyo ngwe ya pili ni dhidi ya Stade Malien kutoka kule nchini Mali. Kila laheri Simba Sports Club, kila laheri Young Africans katika michezo yenu hiyo ambayo mnakwenda kucheza huko. Lakini pia tusiwasahau bwana, kila laheri kwa upande wa Azam FC pamoja na Singida Black Star katika michezo ya nyumbani. Hawa wanarejea wote nyumbani kuja kukiwasha. Bana, tukutane tena siku nyingine, tutazidi kudiscuss yale ambayo na hit kunako anga la kimichezo. Mimi naitwa Rama Handano Finance mjini Sina Shamba, nilikuwa na Ernest Singano. Nyuma ya kamera alikuwepo Simon, akisha engo zinakuwa buruda. Bye bye.